Watu sana sana, na alikuwa anasaidia watu mpaka akajisahau ye mwenyewe, unanielewa?
Yeah. Yeah.
Si ndio maana kuna muda nasemaga mafanikio Mungu amenibariki mimi ni kwa ajili yake yeye, unaelewa?
Yeah. Mm. Yeah.
Si na hiyo naiona kwa jicho lote kubwa, kwa sababu mimi nimekuwa nikimuona mama yangu, tulikuwa tunaishi hadi na Wamasai.
Mm. Eh bwana eh.
Tunaishi hadi na Wamasai, mama anachukua Masai tuko nao nyumbani.
Eh bwana eh. Kwa ajili ya upendo.
Yes, kwa sababu mama yangu mimi alikuwa kidogo ana kipindi hicho sasa miaka hiyo alikuwa amepata kikazi chake fulani na hata akikudumugi muda mrefu, ilikuwa mambo ya plan ya kuangalia hospitali, jinsi ya kuwasaidia watu wa hospitali.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo sasa ukuta Masai wanaumwa, unaelewa sijui.
Yeah, nakuelewa, yes.
Kwa hiyo ilikuwa yani ndio ilikuwa maisha yake. Kwa hiyo ikatukuta mpaka yani hatuna kitu, kwa sababu yani alijisaidia mpaka kujisahau.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sio kitu cha kujilaumu, nimejifunza hata mimi, na maana najifunza hata mimi, siachi, sikati tamaa, siachi kuendelea kusupport ndugu zangu.
Yes, umejifunza yeah. Na ndio maana una vijana wengi sana pale.
Yes, yani siachi, siwezi kukata tamaa kusupport kwa sababu ukikata tamaa utamkatia tamaa nani? Hawa watu ni hitaji support na Mungu ashatupitisha njia hii, inabidi tuishi tu.
Yeah.
Ipo siku watatokea watu wazuri.
Yeah, kabisa.
Tutasupport watu wazuri, wata appreciate tunachokisupport, wataangalia mazuri yote, kwa sababu katika kusapotiana pia lazima kurekebishana kuwepo.
Yeah, kabisa.
Ni kurekebishana kuwepo. Mimi sio mtu wa kukaa kimya, nimeona kitu hicho umefanya meusho. Na napenda kuelekezana, umeona bwana, ili tuendelee kuwa bora.
Exactly.
Kwa sababu hata mimi pia nimeelekezwa, mimi mwenyewe pia nimesaidiwa na watu. Kwa hiyo mamangu ana umuhimu mkubwa kwa sababu naamini mafanikio yangu yametokana na yeye.
Wow.
Yaani Mungu ameona wewe umesaidia watu, umesupport watu mpaka wamejisahau. Zawadi pekee nakupa ni huyu mwanao mmoja tu atanyanyua familia. So I'm happy na nafurahia kujivunia kuhusu yeye.
Kabisa. Yeah. Still bado unaendelea kuchukua vijana unaishi nao?
Hapana, si kuishi nao tu, kuishi na kunini, sio kuishi nao tu, kumsupport hata watu mkutana nao njiani, umemkuta wapi, umemkuta wapi, umemuona mtu unajua sisi tunajua.
Yeah. Mm.
Mimi nishaumwa na njaa. Nishaumwa na njaa mpaka natamani hata mtu apite anipe hata 2000 na kuomba siwezi.
Mm.
Unaelewa sijui?
Mm.
Nishaiumwa na njaa mpaka unapita nyumba ya jirani unasikia harufu ya chakula unasema da, natamani ningekuwa naishi humu.
Mm.
Yaani unasikia harufu ya wali yani. Unaelewa sasa hiyo hatua hiyo ni hatua yani ile ya njaa sana.
Yes, ya mwisho kabisa.
Unaelewa bro? Kwa hiyo mimi nikiwaga hata natembea zangu hivi labda usiku hivi na drive, kuna mtu nikimwangalia hata akitembea tunajua huyu jamaa ana mawazo, ana tatizo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nitakuta nitasimama, nitampigia honi, vipi, nitamuuliza kweli, utamkuta mtu kwa tatizo, unamuungia, maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Kwa hiyo muda mwingine sio mpaka mtu akuombe, wewe mwenyewe ndio unavyotembea, kama siku Mungu akujalia.